Wamduh birahmatika ilaina wa aqbil wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannat wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allahumma ij'alna min al-faizin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'ada Allahu, amewaagiza Mwenyezi Mungu, almu'minina, waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wanawake wa kike, jannatin, hiyo ndio ameagizia, kwa kuwa watapata mabustani, pepo, tajri, hupita, min tahtiha al-anhar, chini yake mito. Ameagiza kwa kuwa atawatia peponi, na pepo kama hiyo chini yake, chini ya majumba yao yapita mito. Khalidina fiha, watakaa milele ndani ya pepo. Tena wa masakina tayyibatan, na watapata maskani mazuri, watapata mashukio mazuri, watapata mahali pa kutulia palipokuwa pazuri. Fi jannati adn, katika mabustani ya kukaa. Adni ni ikama, kukaa, katika pepo ya kukaa. Waridhwanu min Allah, na radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akbar, ni kubwa kushinda yote hayo ya peponi. Dhalika, hilo, huwa alfawzu alazim, ndio kufuzu kuliko kukubwa, ndio kupasi kuliko kukubwa, ndio kufaulu kulikuwa kukubwa. Tukiangalia aya hii ni aya ambayo inayosifu pepo, na pepo ndio yule Mwenyezi Mungu alioandalia waja wake wema, wema wenye kufanya mema. Na yote haya tunayofanya tuitaka pepo. Tukifunga Ramadhani tuitaka pepo, tukiswali tuitaka pepo, tukitoa zaka tuitaka pepo, tukihiji tuitaka pepo, tukisoma Qur'ani tuitaka pepo, tukitoa sadaka tuitaka pepo, na tukifanya mema yote yenye thawabu, basi matarajio yetu tutarajia tupata pepo. Na Mwenyezi Mungu ameweka pepo kwa watu wafanye mema. Na katika mema ambayo kwamba tuliambiwa katika aya nyuma, walmuminuna walmuminat ba'dhum awliya'u ba'd, kwa waumini wa kiume na wa kike, baadhi yao ni wenye kuwatetea, baadhi yao ni wenye kuwanusuru, ni wenye kuwatawali, ni wenye kuwapenda. Kisha yaamuruna bil ma'ruf, wale wenye kuamrisha mema waitaka pepo, wanahauna anil munkar, na wenye kukataza mabaya pia waitaka pepo. Tena wayuqimuna salat, na wasimamisha swala, na kule kusimamisha swala pia waitaka pepo. Wayutuna zaka, na kule kutoa zaka pia waitaka pepo. Wayutiuna Allah, na kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake pia waitaka pepo. Ulaika sarhamumullah, hao ndio Mwenyezi Mungu atakao warehemu, na akiwarehemu ndio atawatia peponi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun, ni mshindi sana, hakimun, ni mwenye hikima sana. Sisi tunataka pepo, na Ramadhani ndio mwezi wa pepo, kama hadithi ya Mtume inasema, idha jaa Ramadhan, ikija Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa. Wa ghuliqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto. Unajua kuna pepo na moto, na zote zina milango. Sasa katika Ramadhani huwa ni kinyume. Katika malanti isokuwa Ramadhani, pepo huwa imefungwa na moto huwa uko wazi katika isokuwa Ramadhani. Lakini ikija Ramadhani hubadilika, huwa ile pepo iko wazi na moto umefungwa. Kwa maana gani? Kwa maana Moto umefungwa, msingieni motoni. Kwa maana pepo iko wazi kwa kuwa iko karibu na wale wenye kufunga. Wenye kufunga pepo iko karibu. Mpaka wamewekewa mlango maalumu wale wenye kufunga, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Wale wenye kufunga kuna mlango waitwa Rayyan. Rayyan ni mlango ambao ni pepo, mlango ambao kwamba wataingia wenye kufunga. Wasiofunga hawaingii mlango huo, babu Rayyan. Na utaona Ramadhani katika kugawanyika kwake yote ni ya pepo. Ramadhani ina mafungu matatu au vigawanyo vitatu. Awalu rahma, mwanzo ni rahma. Rahma ni pepo. Fahum fi rahmatillahi khalidun, fi rahmatillah. Kwa hiyo ile rahma ni pepo. Kwa hiyo kumbi la kwanza ni rahma, na rahma ni katika pepo. Mwenyezi Mungu ile pepo aita rahma. Kisha wasatu maghfira, na katikati ni msamaha, na ukipata msamaha ndio utaingia peponi. Wa akhiru itqu minan nar, na mwisho utaachwa huri na moto. Yani kile kuachwa huri na moto, ikimake binadamu fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, watu mahali mapawili, ima utaingia peponi ama utaingia motoni, lakini hakuna katikati, huko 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 huko, ni huko ama ni huko. Ukifanya mema ni huku na ukifanya maovu ni huku. Mema peponi, maovu ni motoni. Lakini ile pepo pamoja na yote inatumikiwa dua ya kuomba ile pepo, kama Mtume anasema fatasaluna Allah bil janna, tamuomba pepo. Ndio ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, twakuomba pepo na tujilinda moto. Pepo mpaka ufanye haya ndio utapata. Mwanzo pepo ufanye matatu utapata pepo. Mwanzo ufanye kila aliyokuamrisha Mungu ulifanya. Mungu ataka swala, ataka zaka, ataka hija, ataka saumu, kila uloamrishwa ulifanye, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo la. Yaani la kwanza ni kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio katika kupata pepo. La pili ni kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukifanya makatazo ya Mwenyezi Mungu utaingia motoni. Ukizini, ukiiba, ukifanya kwa muluti, ukinywa pombe, ukisema urongo, ukisengenya, kila madhambi pia hayo utaingia nini? Motoni. Lakini ukiepuka madhambi basi wewe utaingia peponi. Kisha la tatu yataka kuombwa pia pepo. Baada ya kufanya mema yataka uombe na ile pepo. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Yani tukomba pepo, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nitie peponi, ya Rabbi nitie peponi, ya Rabbi. Kwa hayo matatu yatakutia peponi: kufanya maamrisho, kuepuka makatazo, kuomba pepo. Na moto nao pia ni mambo matatu: kutofanya yale ulioambiwa. Umeambiwa uswali, ufunge, utoe zaka, iji, na wewe hufanya haya, basi utaingia motoni. Kila asiyoswali ataingia motoni, kila asiyefunga ataingia motoni, kila mwenye uwezo wa kwenda katika hija na asihiji ataingia motoni, na kila mwenye kutoa zaka asotoa zaka ataingia motoni. Na zaka kuna mbili, kuna zaka za matajiri na zaka za maskini, zakatul mal na zakatul badan. Zakatul badan ni zaka za watoto, maskini, tajiri, mkubwa, mwanamke, mwanamume, mdogo, mpaka mtoto mchanga pia zaka hizi ziko, mwenye nao wasokuwa nao. Kisha kuna zaka za matajiri, biashara, ng'ombe, mbuzi, kondoo, maduka, dhahabu, makulima, hayo yote pia nayo Mungu. Kwa hivyo ukiwacha amri utaingia motoni, na ukifanya makatazo basi pia utaingia. Mungu amekukataza jambo fulani, wewe ukalifanya pia utaingia motoni. Na lingine ni ujilinde na moto. Moto wataka wanaudhu bika minan nar, kujilinda na moto. Ndio tukiwa dua maalumu tuisome baada ya magharibi, baada ya subuhi, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Mtume asema mwenye kusoma mara saba basi Mwenyezi Mungu atampa amani na moto. Allahumma ajirna minan nar. Ndio dua za. Kwa hivyo pepo yataka kuombwa na moto wataka ujilinde. Pepo ufanye maamrisho ya Mwenyezi Mungu na moto ufanye makatazo.
Hiyo utaingia motoni. Basi Mwenyezi Mungu asema wa'adallahu, amewaagiza Mwenyezi Mungu almu'minina, waumini wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike, jannatin, mabustani. Na katika ajabu ya Qur'ani, nar haikuja kwa jamii kabisa, hakuna nirani, lakini pepo iko kwa mufrada na iko kwa jami. Kuna jannatu kisha na kuna jannat, lakini moto ni annar tu, hakuna jamii yake nirani. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo kubwa ni pepo, na Mungu ataka watu waingie peponi. Mungu ataka watu waingie peponi. Mwenyezi Mungu ataka watu waingie peponi. Inna Allaha binnasi la raufur rahim. Mwenyezi Mungu ni msikitiko. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma yake imekunduka kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataka sisi tuje peponi, na ndio maskani mwisho ya binadamu ni pepo. Na Mwenyezi Mungu ataka binadamu mwisho wake afurahi, afurahi maka ingie peponi, lakini akimkosea basi atakasirika Mwenyezi Mungu, na kasirika Mwenyezi Mungu utaingia motoni. Kwa pepo jannati ni mabustani, ni pepo tajri min tahtiha al-anhar, katika starehe za pepo chini yake upita mito, yani mito. Kuna mito sampuli mbili, kuna mto wa kupita tu na kuna mto wa kuniwa. Khalidina fiha, na wataketi milele ndani yake. Tena wa masakina tayyiba, na watapata maskani mazuri kabisa, majumba mazuri, fi jannati adni, ndani ya pepo ya kukaa. Baada yote, waridwanu minallahi akbar, na radhi za Mungu ni kubwa zaidi. Starehe zote za peponi, lakini hakuna starehe kubwa kama radhi za Mungu. Ndio waambia Mwenyezi Mungu ataambia watu wa peponi, hal radhitum, mumeridhia? Faqalu ma lana la narda waqad ataytana ma lam tuti ahada min khalqik, vipi tusiridhike na umetupa sisi ambao kwamba hujampa mtu yote? Basi Mwenyezi Mungu asema ana utikum afdala min dhalik, mimi nataka niwape kitu bora zaidi. Qalu wa shay afdal min dhalika, kitu gani cho bora? Maana starehe zote tunazo. Mwenyezi Mungu asema uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, mimi nimewashukia nyinyi, nimewapa nyinyi radhi zangu na wala siwakasiriki nyinyi maisha. Kwa hiyo kubwa la peponi ni kupata radhi za Mungu. Kubwa la peponi ni kumuona Mwenyezi Mungu. Peponi tamuona Mwenyezi Mungu. Kila wiki kutakuwa kuna siku moja ya Ijumaa watu waenda kumuona Mwenyezi Mungu. Ndio kumuona Mtume asemaje katika dua, warzuqna nadhara ila wajhika alkarim, turuzuku kukuangalia uso wako. Maana kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, wale makafiri waambiwa hawatamuona Mwenyezi Mungu. Kwa katika ile mafuhumu almukhalafa, ikiwa makafiri ni mahjubuna, hawa mawalisi mahjubuna watamuona. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nadhira bidhad wa bidhad. Wujuhu yawmaidhin, siku hiyo nyuso zitang'ara, ila rabbiha nadhira, yani itamwangalia Mwenyezi Mungu. Mtume tuambia mtamuona Mwenyezi Mungu kama mnavyoona mwezi katika Lailatul Badr. Kwa hivyo kila wiki kuna siku tutakwenda kumuona Mwenyezi Mungu na tutamuona wazi. Sasa haya mawili ndio makubwa, hii ni radhi na kumuona Mwenyezi Mungu. Dhalika huwa alfawzul adhim, huko ndio kufuzu kule kukubwa. Angalia katika pepo kumetajwa kufuzu sampuli tatu. Kuna man yusrafu anhu yawmaidhin faqad rahima, dhalika alfawzul mubin. Kisha innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika alfawzu kabir. Kisha hapa dhalika alfawzu azim. Katika pepo kuna kufaulu sampuli tatu, alfawzu mubin, alfawzu kabir, alfawzu azim. Sasa ni vipi fawzu? Fawzu ya kwanza ni alfawzu mubin, man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahima. Mwenyezi Mungu asema ikiwa wewe utaepushwa huingii motoni, basi Mungu amekurahamu. Sasa dhalika alfawzu mubin, yani kule kutoingia motoni ni fawzul mubin, yani ni kufuzu, kufaulu kuliko wazi. Kisha kule kuingia peponi tu, lengo lako likatia peponi, Innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri tahtaha dhalika al-fawzul kabir. Ni fawzu kabir, ni kufuzu kule kukubwa. Ukitoingia motoni ni fawzul mubin, ukitia guu lako peponi ni fawzul kabir, lakini ukikaa milele katika pepo ndio al-fawzul adhim. Kwa hivyo hizi ni kufuzu namna tatu. Kwa hivyo radhi za Mwenyezi Mungu ndio kuona masahaba washapata radhi ya Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, na kwa akhira pia wanazo. Ikishapata radhiallahu anhu, radhiallahu, Mungu wa tena mwanzo Mungu radhi na wao, waradhu anhu, na wao waradhi naye, si masahaba tu. Dhalika liman khashia rabba, na yote mwenye kumwogopa Mola wake basi Mungu atampa radhi. Ukiogopa Mola wako Mungu atakupa radhi. Lakini masahaba Mungu amewapa, ashawapa kabisa, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayunaka, Mungu radhi na wao. Sasa wao washapata radhi za duniani na akhira watazikosa wapi? Hawatoshapata radhi, kisha wewe huwatukana. Sasa wewe uko wapi? Mungu mwenyewe sema radhi Allah, Mungu uradhi na wao, na wao yale yale atakupana Mwenyezi Mungu waradhi. Tena mwanzo Mungu radhi na wao, kisha wao waradhi na yeye. Kwa hili ndio pepo, na pepo ndio maskani mazuri sana, yataka watu waiombe pepo, na hakuna pepo kubwa kama pepo ya Al-Firdaus. Mtume asema idha sa'altumullaha fas'aluhu al-Firdaus, mkimwomba Mwenyezi Mungu muombeni pepo ya Firdausi. Kwa nini pepo ya Firdaus? Fa innahu a'la fil janna wa awsat fil janna. Hiyo pepo ya Firdausi iko ala aljanna, iko juu kabisa Firdaus. Tena wa awsat fil janna, iko kati na kati, iko juu na iko kati na kati. Sasa hapa kuna swali, itakuwaje iweko juu kisha iweko na kati na kati? Kile uko juu hakiweko kati, na kile uko kati hakiko juu, na kile uko chini kiko chini, hakiwezi kuwa kati. Kwa nini? Kwani ala aljanna na awsat? Kwani kwa sababu ile pepo yenyewe ni round. Pepo unazosema ni kama mfano wa mpira. Unajua ile mpira? Yaani si bisadi, yani iko moja kwa moja, yani pepo iko round kama mfano wa mpira. Na zitu zote hizi jua, mwezi, sijui nyota, zote ziko round. Sasa kitu kikiwa round, kitu kama hicho kote huwa ni juu na kote huwa ni kati. Angalia ule mpira. Leo nikakuletea mpira nikakwambia juu ni wapi na chini ni wapi, utaniambia wapi? Ule mpira nikakwambia bwana, hili boli bwana, tuambie juu ya boli ni wapi na chini ya boli ni wapi, na katika tuona wewe kusema. Kwa ile Firdaus iko juu kisha ni raundi, yani imezunguka. Tena mwenye Mtume akasema wa fawqahu arshur rahman, juu yake iko arshi ya Mwenyezi Mungu. Juu ya pepo kuna arshi ya Mwenyezi Mungu. Maana ile pepo Firdaus imefunikwa na arshi ya Mwenyezi Mungu. Watatafajjaru minhu lanhar, na katika hiyo Firdausi ndio mito yote hutoka hapo. Tena katika mito Mwenyezi Mungu, angalia Mwenyezi Mungu katika pepo atuambia mathalul janna, atuambia aljanna mathal. Nini mathal? Maana ni mfano. Unajua pepo haina mfano wake. Zile zote unazoziona katika Qur'an, hadithi, zile ni mifano, lakini sio ule uhakika wake. Uhakika wake pale utakapokuingia ndio utajua pepo iko vipi, lakini ile mathal ni kupigiwa mfano ili wewe unajua huu mfano kupigiwa una maana yake. Takribu lidhini wa tawdihu lilmaana, yani ni kukurubisha ile akili yako na kukufunia wazi yale mawazo yako. Ndio mfano. Kuna mfano maana ya kurubisha akili yako na kufunua yale mawazo. Basi Mwenyezi Mungu asemaje? Mathalul jannati allati waida almuttaqun, mfano wa pepo walioagizwa wachaji Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito minne peponi. Pepo kuna mito. Haya ni mito ya kunwa, sio mito ya kupita tu. Kuna mito ya kupita hiyo tajiri mitata na hadi mbali, lakini kuna mito ya kunwa min ma'in ghairi asin. Katika pepo fiha anharun min ma'in ghairi asin, yani pepo kuna mto wa maji ghairi asin, haubadiliki, yani haubadiliki tamu wala harufu wala rangi. Min ghairi ma, yani angalia Mwenyezi Mungu kila kinywaji amekipa sifa yake. Maji mazuri Ni yasobadilika rangi wala tamu wala harufu. Maji yakibadilika rangi kama maji ya mtu ale basi tamu, yakibadilika tamu yake kwa uchungu uchungu kama maji yetu ya kisima hapa Mombasa, si mazuri eh? Harufu maji yakihunuka si mazuri. Basi peponi anharu min ma'in ghairi asin, yani hayabadiliki kabisa. Haya, baada ya maji tena kwa mwanzo naanza kipesi maji, kisha kizito kidogo. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu. Peponi kuna mto ambao kwamba ni wa maziwa, mto shekhe wa maziwa, lam yataghayyar ta'amu, haijabadilika testi yake, tamu yake. Haya maziwa hubadilika. Sasa kuna maziwa mala, sio kuna maziwa lala, sio kuna maziwa mgando, sio kuna maziwa gani, sio kuna bururu, sio kuna nini. Lam yataghayyar ta'amu. Sasa swala liko, haya maziwa yatoka wapi? Kuna ng'ombe kule? Na nyinyi kuna ng'ombe peponi? Haya ni maziwa bila ya ng'ombe, ni maziwa bila ngamia, ni mto. Ng'ombe gani atakuwa atafanya mto wa maziwa? Wa anharu min labani lam yataghayyar ta'amu, maziwa meupe hayajabadilika. Unajua tena, japo maziwa ni kinywaji ambacho kwamba cha ajabu aliyokiumba Mwenyezi Mungu, na ndio Mtume akatagua katika miraji maziwa, kwa sababu maziwa hakutengezwa na binadamu, yametengenezwa na Mwenyezi Mungu, na pale yanapotoka yatoka mahali pa ajabu, min baini dami wa farthi, min baini farthi wa damin labanan khalisa, min baini farthi, maziwa toka katika choo na damu katikati. Tena maziwa meupe, huku ni choo, huku ni damu, lakini hayatukui rangi ya damu, hatukui rangi ya choo, hatukui harufu ya damu, meupe. Na hii ni kuonyesha miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu wa pili ni maziwa. Ama mtu wa tatu, wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na kuna mto wa pombe, mto wa tembo. Hili tembo kuna mto haswa, na wale wenye kuna duniani akhira hawatokuna, lakini pombe la akhira, tembo la akhira si la duniani. La yusaddauna anha wala yanzifun, yani tembo la akhira huumi na kichwa. Hili tembo la hapa watu mwana kichwa, wale wale wao vichwa waumo usione vile, mbasi tu shindani mwingi. La yusaddauna anha wala yanzifun, wala hawarukwi na akili. Le pombe la tembo la akhira halirukishi akili, huumi na kichwa wala rukisha tena. Na le tembo la duniani mwisho wake harufu mbaya sana. Wewe mtu akilewa tu akipita mbele yako unasikia harufu namna gani wewe? Unasikia harufu nzuri, lakini la akhira khitamuhu miskun. Mtu akiweza kuna ile pombe ni miski, wala hakuna kulewa, niliko tu. Kisha wanharu min asalin musaffa, na katika pepo kuna mto kutokana na asali musaffa. Kila kitu kimepaa sifa, maji hayabadiliki, maziwa hayabadiliki tamu yake, tembo ladha, lina ladha, lina utamu, ni sharibia. Na wanharu min asalin musaffa, na mto wa asali iliyokuwa swafi. Asali ya duniani si ya akhira. Asali duniani unaweza kupata swafi, unaweza kupata asali, unaweza kupata asali imetiwa sukari guru, imetiwa sukari tena ukafanywa ujanja, watu wauzaji asali wajanja sana, watakula asali watie na sukari guru, kisha jua kuweke nyuki. Utakubali kama ni sukari guru? Utakubali asali kwanza, unaona mzito tena. Na hakuna asali mbaya kama zile asali za barabarani zile ndio zenyewe zinahushi sana. Lakini asali ya peponi ni musafa, kwa sababu ndio yule mmoja alikwambia peponi kuna mto wa maji, mto wa maziwa, mto wa tembo, mto wa asali. Akasema ustadhi, kutakalika kwa nyuki? Akamwambia kwa nini? Mto mzima wa asali hapo toka nyuki yako wengi. Kwa pepo wala kumfia matashtai anfusukum, kile mnachotamani, kile mnachokitamani, wala kumfia matadaun, na zile ambazo kwamba mnazozitaka. Hata kuna bwana mmoja ni mtu ambaye kwamba apenda sana kula. Kwa bwana namna anavyopenda kula, akwambia hata kilo 2 ya sima aimaliza. Na apenda sana pilipili, asema pilipili hulisha pilipili. Akasema mimi siku ya kiyama, ameniambia mimi ustadhi, mimi siku ya kiyama Nitakwenda mpaka peponi. Nikifika mlangoni nitamuuliza malaika wa peponi Ridwan, je, huku peponi iko pilipili ama hakuna? Akiniambia hakuna, nitabasi sina haja ya pepo, ndazama. Mtu tena mwaka huu unaona ameniambia. Akiniambia pilipili iko, basi mimi nitaingia pepo. Nikamwambia kwa nini? Sababu pilipili hulisha, na mimi nataka nile kisawa sawa. Kwa hili ndio pepo. Tena katika starehe za pepo. Yaani peponi kuna starehe nyingi sana. Angalia Mwenyezi Mungu alivyosifu pepo kwa kuwa ni nyumba ya starehe. Upana wake ardhu wa samawatu wal ardh. Yaani upana wake ni mbingu na ardhi. Yaani kitu kikitajwa upana maana yake urefu ni zaidi. Bali usiulize je, mbingu na ardhi zitakuwa wapi? Hizi mahali bali, hizi mahali bali. Unajua kuna masuala mengi. Labda Nabii Adam ilikuwa ni pepo gani? Ile Nabii Adam iliundwa tu ya mtihani, ile ni pepo ya mtihani. Baada ya mtihani ikaondoshwa ile pepo, lakini kuna pepo ya maisha. Kisha pepo hakuna jua, hakuna baridi. Pepo hakuna jua, hakuna baridi. Hili jua na mwezi hakuna kabisa. Wala peponi hakuna mchana, hakuna usiku. Mupo peponi hakuna mchana, hakuna usiku. Sababu mchana na usiku ni jua na mwezi, na hakuna peponi hakuna tarehe. Leo tarehe ngapi leo? Hizo tarehe zote masufu. Siku ni Jumaa ndio bora, lakini hakuna tarehe leo siku, wala hakuna mwaka. Mwaka gani huu? Ni 2026 mwisho hapo. Hizo zote haya mambo mwaka mwaka ndio tumaliza sisi hapa. Na tulia umri wetu. Wallahi nitakupa mji ukenda wewe hufi. Nataka kuna mji msokufu. Kuna mji mmoja ukenda hufi kabisa. Tafuta mji ambao kwamba hauna usiku wala mchana, basi ufishi hapo. Ukipata mji hakuna usiku wala mchana, hakuna mwezi wala jua, hufi, kwa sababu umri wako hautembei. Hii ni usiku na mchana, hutembeza umri, umri ukifika utakufa. Basi hiyo ndiyo pepo. Katika pepo kuna majumba, kuna mahema, kuna vitanda, kuna matunda kila sampuli, kuna nyama, walahmi tayrin mimma yashtahun, kuna nyama, kuna matunda. Tena hapa katika pepo kuna wanawake ambao kwamba ni mahurul ain. Kuna wanawake ambao kwamba ni saumu twara, wanawake wa peponi, wanawake wa duniani watakuwa peponi, lakini watakuwa si wa dunia, hawana uchafu wa dunia. Hakuna mwanamke ataingia katika ada, si katika hedhi, ameingia katika mwezi, ameingia katika jua. Hakuna hizo. Wala watu wa peponi hawakojoi. Watu wa peponi hawakojoi, hawatoi makororo, hawaingii haja tu. Tena katika ajabu ya pepo hakuna choo. Peponi hakuna choo. Sasa choo cha nini? Kile choo cha nini? Leo kile utashiba, baada ya kushiba utasikia njaa kidogo, basi kisha yaani hakuna choo kabisa. Na ni mahali kuna mahema, kuna mito, kuna majumba yamejengwa, bloki ni dhahabu, bloki ni fedha, silver, na simiti yake ni miski, na kuna mito hiyo tulieleza, kuna green, kuna kivuli, kuna mapambo. Na peponi sisi wanaume peponi tutavaa bangili, bangili za dhahabu, tena bangili za mkononi na bangili za maguuni. Katika ile kupamba itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo halauna pia minasawir, mtapambwa, yani katika ile pambo ambao kwamba vinywaji utakavyo, mavazi ya hariri. Tena na kuna mahuraini lam yathbithuna Yesu kabla wala ja, hakuna alowaingilia kabla yao. Yani huraini utawaingilia, ukiingilia kila ukienda mara pili mwana mwali, hakuna mwana sima kabisa pale, hakuna mwana sima. Ukiingia mwana mwali na mchache tabara 70, 72, kwa hiyo unapata mahuraini wengi. Kwa inshallah hatuwezi kuendelea pepo kwa sababu wakati umekwenda, lakini ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, jito halijaona hayo yote na kusikia ni mfano. Sasa ule uhakika pale utakapokwenda ndio utaziona hakika zote nilizokuambia. Mwenyezi Mungu ajalie na alladhina sami'u qawla fattabi'una sana, wallahu rasulu ala.
Shariff, Kwambia peponi hakuna kukojoa. Kuna mahuria na sisi tutaoa na mahuria, atakuwaje sasa starehe?
Hapa tunaambiwa peponi la yabuluna wala yamtakhituna wala yabsukuna, hamukojoi, hamungii choni wala hamutemi mate. Sasa huraini itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hivyo vipi yake? Yaani ukiingilia hawatotokwa na damu na wala wewe, maana mimi najua ule mlenga wapi. Basi hapo kubalenga hapa hakuna, kwa sababu ile lenga ile ni uchafu. Kwa ule uchafu hautoki, maana manii kwa fupi swaraha. Yaani kwa wewe hutotokwa na manii. Utastarehe bila kutokwa na manii. Wewe utoke na manii wala mwanamke atoke na manii. Wala mwanamwali wa sasa ukimgilia akamtoa damu, ule hatoki damu, atakuwa safi. Je, sasa ule mmoja niuliza sasa utahisi vipi ile raha bila kutoka na manii? Unajua ile manii ndio kutia goli ile. Kama hujatoka manii hujatia goli, bado uko katika uwanja tu. Utahisi ihsas. Yaani utahisi mwenyewe kwa ushamaliza. Na waweza ukarudia tena, maana kule piga wewe hata 100 utazipiga, hakuna wasiwasi tu. Chapa kazi tu hapo. Naam.
Jana katika maswali ya Hurul Ain tukiulizwa, mmoja asema yeye karibuni visa yake ya akhera itakuja. Sasa yule mke wake akimwata hapa akiolewa, atamtagua nani kule peponi? Yeye ama huyo mume atakayemuoa mwingine?
Sasa masala wewe umewata mke, ima umemwata ama ameolewa ama hakuolewa. Ikiwa mke wako duniani umekufa umemwacha, kisha ule mwanamke akaolewa na mume mwingine, basi peponi atakuwa na ule mume mwingine, hawi na wewe. Lakini kama hakuolewa, basi peponi atakuwa ni wako. Lakini akiolewa na ule pili kimoa kimwacha ule watatu, yaani itakuwa hivyo. Ikiwa mke wako atakuwa kama mpira huwa huyu, basi ule atakayekufa mwisho naye ndio atakuwa makale wa mwisho ndio atakuwa naye. Kwa hivyo hii ni kwa mtu. Ama wale wengine walo hawakuolewa ama walioachwa, wale wanawake wale kule peponi watachagua sisi sasa. Mimi nataka mume fulani fulani. Naam.
Moja.
Haya.
Je, wale ambao wanakufa wengine wako age ndogo na wale wale watoto kama miaka 6 7 watakuwa vipi?
Tumeulizwa hapa katika kufa, kuna wengine hufa ni wadogo, wengine ni wakubwa, ni wanaume, ni wanawake, wengine wameshibika 100, wengine 50. Je, huko utakwambia? Tunakwambia peponi eji ni moja, watu wote, baba, babu, mtoto, mke, mume. Eji ya watu wote peponi ni miaka 33. Wewe 33, mwanao miaka 33, mjukuu 33, kitukuu 33, baba 33, babu 33, babake baba 33, babake babu, yani eji 33, haizidi haipungui. Umri wa peponi hauzidi. Kwa wewe na babu yako mtakuwa eji moja, wewe na mke wako mtakuwa eji moja. Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo Ustadh Jaafar ameingia kwenye elimu ya uketo, elimu ambayo kwamba si rahisi kufahamika, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema mathalul janna, kutuambia sisi pepo ni kitu tofauti na maisha yenu. Haya maisha ni tofauti. Antuambia waqad khalaqakum atwara, Tumewaumba nyinyi watori mbalimbali. Kulikuwa na wakati wewe uko kwenye uzao wa mamako, hakuna mtu aliweza kusawir akija ulimwenguni atakuwa vipi alipokuwa kwenye wakati ule. Na pia vile vile ukaja hapa ulimwenguni, umekuja bila wewe kutaka, ni Mwenyezi Mungu amekuleta kwenye ilmu hini, alam hini. Ndio Mtume alipokwenda Israi na Miaraji, alipoangalia pepo akasema, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Jito haliwezi kucomprehend ile pepo iko vipi, huwezi kuieleza, maisha mengine kabisa. Kisha wala hata ukielezwa wewe itakuwa ni maswali tu haya, itakuwa vipi, itakuwa vipi, nilikuwa hivi, huku nipo hivi. Akwambia itakuwa wewe wala mawazo huwezi kuya comprehend mawazo yenyewe, ni maisha mengine. Maisha haya ya kuwa una asubuhi usikilia mtana, ukasikilia usiku, hakuna tena, kutakuwa hakuna jua wala hakuna mwezi, ni maisha mengine. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, kwa nuru yake. Na kitu ambacho kwamba huwezi kucomprehend, kukifahamu, ukakielewa vizuri, ni kitu ambacho kwamba ukijua Mwenyezi Mungu huwezi, wa huwa yudrikul absar, yeye aweza kucomprehend, aweza kujua mbele yake, wewe huwezi kuyajua. Kwa hivyo ni wasallim lilmaqadir, ni kusalimisha kwamba iko pepo. Akatoa mifano ya pepo ya starehe zilizoko ulimwenguni ili wewe ziona starehe, lakini ni mfano tu, ni mfano. Na watu wakaipotolea kuitafuta ile pepo, na katika kuipotolea ni kuwa wewe uwe kwa Mwenyezi Mungu uko mbele kabisa, ukapata ile ridwanu minallahi. Wajua hapa tumeambiwa kuna stage mbalimbali, mwisho ni ridwan, wa huwa alfawzu alazim. Radhi ya Mungu ndio kitu cha mwisho utakapokumuona yeye Mwenyezi Mungu. Utakuwa umepata kila kitu bado kumuona yeye, kisha utaoneshwa pap, ile ndio ridwanu minallahi akbar, ndio radhi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Ni watu waipotolee na kuipata pepo. Mtume aliwaambia maswahaba, watu wote nyinyi nyote tutaingia peponi, Wala yadkhulu aljanna biamalihi, wala mtu haingii peponi kwa amali yake. Akamwambia wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia? Ambia hata mimi. Illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu akinifinika kwa rehma yake. Rehma yake ndio itatutia sisi peponi. Sisi ni kufanya tu, kul i'malu, fanyeni tu, fanyeni tu basi kila kitu kitakwenda. Tukipata rehma ya Mwenyezi Mungu. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hunu ndio mwezi ya rehma Mwenyezi Mungu inavyoteremka, inawateremkia watu wakati mbalimbali, hususan wakati wa alfajiri, hususan wakati kufungua mwadhini, pale huwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Una siku ambazo kwamba amezitagua kuteremsha zile rehma zake. Kuna na masaa Mungu ametagua kuteremsha rehma zake. Kwa hivyo yale masaa yataka saa zote mtu aipotolee kwa Mwenyezi Mungu ili apate kunali sada. Lengo na madhumuni ni ile kuweza kufika kwenye kitu ambacho kwamba ni ndio huyo saada, saadatu dunia wal akhirah, kusuhudika ulimwenguni. Na hakuna mwezi, hakuna wakati kama huu. Tumezingirwa na kila kitu, mambo ya kila namna ya kututoa peponi yako. Sasa ni sisi kupigana na moyo wetu. Mambo mengi, anasa nyingi, kila namna. Inma yule shaitani yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani hutangaza kila kitu. Na wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashaitani huwa wakitoa wahi kwa watu wake, watatengeneza kila aina ya jambo, kila aina ya mambo ambayo kwamba ya kututoa sisi katika ndia ya sawa. Lakini na sisi tunayo ndia ambayo kwamba twaifuata. Ndia ni ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alisema illa ibadaka almukhlasina, isipokuwa waja wangu hamutowaweza. Aambia mashetani wale alipomwambia wala umanniyannahum, mtawatia matamaniwa hawa watu waanze kupigana wao kwa wao. Wala amurannahum, mtawaamrisha kuwa watete wafanye kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu asema hamutoweza illa ibadaka almukhlasina, isipokuwa waja wangu wema. Mwenyezi Mungu atutie katika watu waja wema. Na ikhlasi ni kitu kikubwa sana. Ikhlasi ni kutakasa moyo ukawa safi. Mtume alisema halaka kullu nasi halaka, watu wote wameangamia, illa alalimun, isipokuwa wajuzi. Walalimuna halaka, na wajuzi pia wameangamia, illa alamiluna, isipokuwa wale ambao kwamba wayafanya yale wayajuayo. Walamiluna halaka illa almukhlisun, na wale maamiluna pia wameangamia isipokuwa mukhlisuna, Walmukhlisuna fi mashiatillah, na hao mukhlisina wako kwenye mashiatillah. Hatujui tutamalizika vipi, hatujui tutamalizikia vipi. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu awarahamu ndugu zetu tuliokuwa nao siku zote. Mwenyezi Mungu arehemu wazee wetu, marafiki zetu, na sisi Mwenyezi Mungu atupeleke mpaka tuimalize hii Ramadhani, tupate yaliyomo katika Ramadhani. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
La ilaha.